Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi niseme dakika 15 nimepewa, na labda nitapenda zaidi ziwe chini ya 15 kwa takrima ya kupendelea mimi mwenyewe kumsikia ndugu yangu Sheikh Hilal insha Allahu taala. Na kabla ya kuzungumza chochote, kikao hiki Waislamu wenyewe kuna picha ambayo kinanipa, na labda nimkumbushe kidogo ndugu yangu Sheikh Hilal Kipozeo. Miaka ya nyuma kule tulifanya kikao kama hiki Bujumbura, kikawa kimehama mikoani, tukiwa kwenye mkoa wa Ngozi, meza jukwani kama hivi. Sheikh Kipozeo, kama kumbukumbu ni nzuri, mkono wako wa kulia nikitazama picha zile, alikuwa shekhe mwingine anaitwa Jumatano Kalevu, na alitoa muhadhara, alikwisha fishwa, sasa hayupo, maarufu nyumbani tunamwita Sheikh Kafe. Tulimzika kwa kifo cha ghafla, alitoa kule Ngozi muhadhara mzuri. Pembeni yako Sheikh Kipozeo alikuwa Sheikh Talib Ghali, yuko hai, Mwenyezi Mungu amhifadhi, yuko Uganda sasa hivi. Lakini pembeni ya Sheikh Talib alikuwa mzee anajulikana kwa jina la Abubakri Ali, na yeye tumemzika juzi. Halafu pembeni ya mzee Abubakri alikuwa mzee mwingine kipenzi chako sana na mwenyeji wako katika safari zile umezifanya mwanzo hapa Bujumbura, Sheikh Yusuf Mahmudi, na yeye alikwisha kuisha. Hii inatupa picha kuona Sheikh Kipozeo wamempokea sio wale ambao walimpokea kule, hawapo. Ni dalili ya kuwa na sisi tuko nyuma yao tunakwenda, tuko nyuma yao tunakwenda. Waislamu, Ramadhani hii inakuja, si wakati wa kulala, ni wakati wa kutumika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kulala, tutalala sana, tutalala sana kule ndugu zetu wapo, tutalala sana mpaka mbavu zinatoka wadudu kwa kulala. Mtu analala mpaka ubavu unaharibika, unaoza, unavuja maji kwa kulala kaburini. Kumbe ni wakati wa kuchoka sana kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamezungumza wenzangu waliotangulia, hatuna dhamana ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na masaa machache au muda mfupi umebakia. Hatuna dhamana hiyo. Hakuna anaweza kuinua mkono akasema mimi kesho nitaswaumu. Mwenda wazimu, akili yake si nzuri. Kufika kwetu kwenye Ramadhani na kumiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, wakati fulani Mwenyezi Mungu huona roho za waja wake zimekuwa ngumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaleta mawaidha kwake mwenyewe, manake mawaidha ya kimungu kutoka kwa Allah, labda waja wake wako wale wenye akili timamu watapata mazingatio, kuonyesha kuwa binadamu yupo, lakini kuendelea kuwa kwake kuko mwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juzi tu watu walionyeshiana mwenye masimu, lakini palikuwa ndani yake mawaidha makubwa kwa lile tokeo limetokea pale Addis Ababa, Ethiopia. Wale ndege lile Ethiopian Air linajiandaa kuruka kwenda kutua Nairobi. Wengi wamekwisha safiri kwa ndege, watu wamo ndani ya chumba cha transit, manake yeye ni msafiri, wakati wote ataitwa pale na pale na kuchukua boarding pass yake na kuendelea na safari. Na watu kwa kuitwa kwenye boarding pass pale, unakutaga foleni, watu wanagombania au wa kwanza kwenda kuingia ndani ya ndege. Watu wamekaa pale wakisubiri usafiri. Hali ya pale inaeleweka, huwa watu wamekaa na labda wale ambao wanakwenda Nairobi, ulimwengu wa mtandao, mtu amekwisha nani na kutafuta wifi iko pale, anakaa anazungumza na watu wa nyumbani. Tupo Ethiopia sasa hivi, kwa masaa machache tutakuwa tumetua Nairobi. Kule Nairobi labda familia inajiandaa, mjomba, msiniache niko naoga kwenda kumpokea kaka, na hivyo na kadhalika, wana mawasiliano.
Wengine wanamuuliza kabisa, kile kitu fulani umeniletea? Ndio nimeleta, na picha anapiga anamrushia, manake anajiandaa leo Nairobi nitakipokea kile kitu. Ndege limeruka limepaa, anafanya atakalo Allah subhanahu wa ta'ala, likageuka na kuwarudisha chini na wote hakutoka mtu. Hii ni dalili ya kuwa maisha yetu kwenye hii dunia, mmiliki wa maisha yetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Islam, tujiandae, tukijaliwa mtume wangu kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitume vilivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesahau ndugu yangu Mbichi, labda kueleza mada ambazo tunakuja tunazizungumza. Mimi niliona kwenye karatasi nikapewa mada nizungumzie ikhlasi katika matendo yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nitagusa hilo kwa kifupi. Wanazuoni kielimu wameweka mambo mawili yakikamilika katika ibada yako, hiyo imekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mawili, cha kwanza ni ikhlasi, kulifanya lile jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha cha pili mutabaa, lile jambo lihakikishwe limefuata mafunzo na maelekezo aliyokuletea Mtume wa Umma Muhammad. Hizo ni sharti mbili za matendo yetu kupokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini, ikhlas, al-ikhlas, al-ikhlas, ikhlas, ikhlas katika matendo yetu yote, funga zetu, ibada zetu, harakati zetu za kidini na kadhalika na hivyo, na tuwe na ikhlasi, na watu waepukike na kujigamba kwenye kifua, umimi, mimi, mimi, mimi ndiye ndugu yake na malaika Jibril, simuasi Mungu aliyeamrisha na nafanya maamrisho tu, mimi, mimi. Hapana, tuwe na ikhlasi katika mambo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yafuate nyayo aliyotuletea Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kupotea leo kwa ikhlasi, mpaka watu wameporomoka wakapoteza mafunzo makubwa sana, wakapoteza sera na yale ambayo ametuachia Mtume, wakaiga kwayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, anaweza akakosea. Sheikh Songoro ni ndugu yako, anaweza akakosea. Chukia kosa la Songoro, lakini usimchukie Songoro. Hiyo ni kaida ya kielimu kubwa sana. Chukia kosa la mtu, usimchukie yeye. Ukichukia kosa lake yeye, bado mna uhusiano, itakufanya wewe kumsogelea na kumbanabana mpaka kumkamua lile kosa akasafika. Lakini ukimchukia yeye na kosa lake, wewe sio daktari mzuri, hautoupeleka umma. Kwa hiyo watu warudie kwenye ikhlasi, kwenye matendo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasi kwa kupotea mpaka unapomuona Juma labda kaanguka ndani ya kosa au hajaanguka hata ndani ya kosa, lakini kwa sababu ambazo unazijua wewe na mbio za pale ambapo unakimbilia unachotaka kufikia wewe, unabuni vitu na kadhalika na hivyo na nini, na labda hata kufikia kumtaja yule Juma kwa tuhuma ambazo si sahihi, Juma kumtaja na hii ni uslubu wa dawa haukupatikana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nende haraka haraka, iko hadithi kutoka kwa Abdallah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema siku moja tumekaa, akatutokea mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amepumzika zake usingizi mchana, masahaba wanampenda mtume, wamekusanyika mbele ya mlango wa mtume wao. Mtume akaamka, alhamdulillah, anawatolea masahaba salamu, salamu alaikum wa alaikum salam. Mtume anawapa historia, akamwambia, mnajua nilipokuwa nimelala imenijia ndoto, mimi nimeota hivi, uridat alayya al-umam, nimeletewa nyumati mbalimbali muusingizi za wale waliopita, zimenijia usingizini. Faraaitu nabiyya wa ma'ahu rahtu, nikamuona nabii ambaye ana kundi la watu. Alimamu Nawawi akasema arrahtu ni idadi ambayo iko chini ya 10. Nikamuona nabii, manake ana watu 1 mpaka 9 hivi ndio wafuasi wake. Wanabia, nikamuona nabii mwingine wa maahu rajul warajulani, yuko na mtu na watu wawili hivi, nikamuona huyo. Nikatazama Ghafla wingu kubwa likatanda juu yangu, manake watu wengi kama wingu. Fadhanantu annahum ummati, nikafika nasema, oh, wale ndio umma wangu wale, mimi ndio nilitabiriwa kuwa na watu wengi, wale ndio watu wangu wale. Sauti ikanambia, hadha Musa wa qaumi, sio watu wako, huyu ndiye Musa na watu wa Musa. Nikainama, na baadaye ndio ninaona wingu lingine sasa limetanda kubwa kubwa. Mtume anasema oh, nikalitazama lile, sauti ikanambia, hawa ndio sasa umma wako, ndio umma wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa anasema, nikaambiwa usingizini, na ndani ya huyo umma wako mna watu 70,000 ambao wataingia peponi bila hesabu wala adhabu, wamo. Kisha Mtume, masahaba anasema, thumma nahaba fadakhala manzila, akasimama akaingia nyumbani kwake, katuacha. Tukaanza ni wapi masauti yanatoka masahaba hao, wanasema mnawajua wale hao 70,000 wanaingia peponi bila hesabu wala adhabu. Mtume amesema hao bila shaka ni wale ambao ulidu fil Islam, walizaliwa ndani ya Uislamu, hawajamshirikisha Mungu na chochote. Sio kati yetu sisi tumetamka shahada, tumewahi kuabudu Lata Uzza na hivyo tumepita vipi? Hao ni wale wamerithi Uislamu kwa baba na mama na babu na bibi, ndio hao. Masahaba wakazozana hapo masauti. Mtume akatoka anawaambia, mko mna anasikia masauti yamepanda, ni kitu gani? Wale wakamwambia Rasulullah, wivu wa wale 70,000 ni matendo gani walikuwa nayo? Mtume akafahamisha matendo yao, si wakati wa kuyabainisha hapa, lakini nakwenda haraka haraka. Ghafla akawahi kuitumia fursa, sahaba anaitwa Ukasha bin Ahsan akainua mkono akaambia, ya Rasulullah, ud'u Allah yaj'alani minhum, Mtume wa Mungu niombee Mwenyezi Mungu aniweke katika 70,000. Mtume akasema anta minhum, Ukasha wewe ni miongoni mwa hao 70,000. Allahu akbar. Masahaba wanaona Ukasha amepata bahati kubwa, huyu ni mtume ambaye mdomo wake si mdomo wa kupiga porojo, ni mdomo wa kuzungumza kweli tu. Amekwisha mtabiria Ukasha pepo, kuingia peponi bila hesabu wala adhabu. Allahu akbar. Kisha hadithi inasema thumma qala rajulun, kisha bwana mwingine akasema, ya Rasulullah, niombe na mimi niingie miongoni mwa hao 70,000. Mtume akasema qad sabaqaka biha Ukasha, Ukasha amekwisha kutangulia kwa hilo, Ukasha amekwisha kutangulia kwa hilo. Hapa ninapata zingatio, ndugu zangu, ni sawa kina mama, sawa vijana ambao tuko mbele kufikisha dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma mafunzo ya dini twende na busara na hekima. Hii ni hadithi ukishikia kama kisa tu, lakini ndani yake ina mafunzo makubwa sana, mafunzo makubwa sana. Ukasha, hadithi imemsema kwa jina, kisha Ukasha akaomba, niombee Mungu aniweke miongoni mwa hao. Mtume akamwambia Ukasha, wewe ni miongoni mwao. Kisha hadithi ikasema thumma qala rajulun, kisha bwana mwingine akasema niombee na mimi. Mtume akasema amekutangulia Ukasha. Kiakili huyu bwana hivi hakuwa anatambulika mpaka tukamsoma jina lake ndani ya vitabu, wanamjua. Lakini alivyoomba kitu kizuri pepo, akakosa bahati ya kukitabiriwa pale, mafunzo yakamsitiri, yakamfunika. Yule aliomba pepo akaipata, mafunzo yakamnyanyua, akasomwa jina lake mpaka siku ya Kiyama. Hii ni mafunzo yanatuonyesha katika hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hii dini ya Allah, fanya mema na kadhalika, na hivyo acha kufika kwenye nani ya kuparamia majina ya ndugu zako na kuwa mimi ndiyo mimi, hakuna yeye ila mimi. Hii tutakuwa tunapoteza ikhlasi katika kazi za dawa. Wakina mama, nendeni kwenye dawa, vijana fanyeni dawa, lakini kila siku muone mwenzako yuko bora kwako kwenye mambo ya Allah kuliko wewe, itakupa nguvu ya kuendeleza na wewe harakati za mambo ya Allah. Lakini kutafuta mimi ndio nionekane bora kuliko wote, sawa kwa sifa zingine za kubuni na mbovu nizifanye, lakini nionekanike mimi ni bora na niko mbele kuliko wengine. Hii ndugu yangu, utakuwa unapoteza ikhlasi katika safari nzima ya dawa. Yule alipata pepo akatajwa jina, huyu ambaye kidogo ombi lilirudishwa, dini ikamsitiri.
Haulipati jina lake, labda wewe unafanya risala ya doktora au master, ndio uende biblioteke ukasakate ukafanye usutwa kumtafuta ili upate ni nani wewe. Kwa unakuta ni hivyo. Hayo ni mafunzo ya dini. Mafunzo yako wazi. Mafunzo mengine yanatuambia yule Badawi alikuja akaenda haja ndogo msikitini. Hadithi inasema bala a'rabiyun fil masjid, Badawi alikuja akaenda haja ndogo msikitini. Hivi huyu Badawi hawamjui? Anajulikana, jina wanalijua vizuri, lakini hulipati, labda ulitafute kwa maslahi ya kielimu. Ila hadithi ikamsitiri, Badawi alikuja akaenda haja ndogo msikitini, ni nani? Wakawa wamemsitiri. Hivyo utakuta kunako kila mambo ya kheri mazuri watu katika masahaba walitajwa, kunako mambo ambayo hayakuwa mazuri wale masahaba wakawa majina yao kielimu yamestirika. Na ukimwona dai kama dai kila wakati anakwenda na majina ya watu mbele, hii inakuwa kupoteza ikhlasi katika uwanja wa dawa. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi. Visa ni vingi. Yuko mtukuza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn al-Husayn, wanamuita Zainul Abidin. Huyu jamaa amefishwa, nikimalizia, wakati amefishwa wanamuosha, ndugu zake wanaosha maiti. Ghafla katika kuosha, mwinueni, wanainua, wanaona nundu kama nyonzo kwenye mgongo huku kiunoni limevimba, manake lilikauka, lidude lilivimba. Huyu jamaa alikuwa na tatizo hili nini? Ndio wakaosha, wamekwenda kuzika. Lakini kwenda kumuuliza mke wake, ndugu yetu tulikuwa tunamuosha hivi na hivi na nini nini, akasema ndio, mume wangu alikuwa salama sana, lakini lile dude lilitokea, alikuwa na tabia, tukipata chochote tunataka kuwaona masikini na wasiojiweza, tunakusanya kifuko kile, kisha usiku anakaa na kazi, anaamka anatazama na kuniuliza bado watu wanapita. Namwambia huko watu wamekwisha katika, sasa ni usiku mwingi. Ndio anajitisha lile mfuko, anaweka mgongoni, anakwenda kuikusudia nyumba ya masikini fulani, anafika anaweka mbele ya mlango bila kumwamsha hata yule masikini asimuone, kisha anarudia nyumbani analala. Kwa hiyo lile dude mmeona kwenye mgongo wa ndugu yenu ni athari za kubeba beba ile mifuko ilimchuna mgongo kwenda kuwatafuta masikini usiku. Ndio hilo kwa ajili ya Allah. Siku zinakwenda, ndio masikini na wao wanakaa kwenye vijiwe wananani. Jamani, kulikuwa na
Haja mimi niamkaga siku moja alfajiri, naona mfuko wa chakula pembeni ya mlango wangu, lakini siuonagi tena. Na mimi ni hivyo hivyo. Mwingine akasema, oh, mimi nilikuwa nimekaa kimya, na mimi nilikuwa nipo, lakini amepotea.
kupeleleza kukuta ni Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin ambaye alikuwa anafanya kheri hizo, na tayari aliondoka akawa amebeba matendo yake na ikhlasi kubwa. Bwana malizia nasema, laisa kullu ma yu'rafu yuqal, sio kila chenye mtu anajua anaweza kukisema. Busara inakataa, sio kila chenye umejua unaweza kukisema. Walaisa kullu ma yuqalu hana waqtuhu, na sio kila chenye kuweza kusemwa wakati wa kukisema umefika. Yako mengi ya kuzungumza na wakati wa kuyasema ukifika nitazungumza. Sio kila chenye unaweza kusema wakati wa kukisema umefika. Walaisa kullu ma hana waqtuhu hadhara ahluhu, na sio kila chenye wakati wake wa kusema umefikia watu wa kukiambia ndio hao. Hapana, wakati unaweza kufika lakini wa kukiambia wasiwe hao. Kwa hiyo tunakuwa tunakwenda hivyo. Kumbe ndugu zangu, mimi sema ni Ramadhani inaingia, tubebe matendo yetu kwenye ikhlasi, tumwelekee Allah ukweli wa kumwelekea. Jikite sana ndani ya dhikri, jitume kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatupa bushra, anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman, maneno mawili ni mazito sana kwenye mzani, halafu mepesi sana kwenye ulimi, anayapenda sana kuyasikia mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Tunani ndimi zetu kwenye Ramadhani ziwe na rutuba na mbolea ya kumtajataja Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, muda ni mfinyu, niache fursa kwa ndugu yangu Sheikh Hilali kama atapokuja karibisha insha Allah. Allah atuwafikishe kunako kila la kheri na atupe ikhlasi katika matendo yetu yote ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.